Waliofanikiwa na mikopo ya CRDB ambayo haina riba ni watu kama 23,400. Wanawake waliofaidika ni 13,400, kama 10,000 walikuwa ni wanaume. Lakini bado nimekuwa naenda kwenye shehia nakuta malalamiko, baadhi ya vikundi havijapewa fedha. Lakini nilipokuwa nafuatilia, kumbe vikundi hivi wengine havijafanya hata, hawana hata hati ya ushirika. Na utaratibu wa mikopo ile kwa vikundi ni lazima wawe wana hati ya ushirika, kuthibitishwa kuwa wao wamepata hati halali ya ushirika. Lakini wengine wamekuwa na hati lakini hawajaomba mkopo. Na sasa hivi kwa bahati nzuri tumekuwa tuna mikopo mingi. Kuna mkopo wa CRDB ambao hauna riba, kikundi kikichukua milioni 10 kinarudisha 10. Lakini tumekuwa tuna vikundi vingine kupitia 442. 4% ilikuwa kwa ajili ya vijana, 4% kwa ajili ya wanawake, alafu kuna 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Hizo fedha ziko there, lakini uandikishaji wote uko halmashauri. Baadhi ya wanawake wanakuambia wanashindwa kwa sababu ya uandikishaji, pale panakuwa pana shida kwenye kujaza ile fomu. Tumewaomba watu wetu wa ushirika waweze kukusaidieni, na ni kweli, kwa sababu ile fomu nimeiona kidogo ina ugumu, na hivyo tumezungumza na ushirika na ZEA wafanye mazingira fomu at least iwe inaridhisha, kwa sababu sio kila kikundi kina wasomi, baadhi ya vikundi havina wasomi. Kwa hivyo ukiweka ugumu ule unamsumbua mwananchi aseme kuwa mimi sitaki tena mkopo.
Ambao walikuwa hawakuja nitawaambia na nitawaelimisha jinsi alivyosema mkurugenzi. Kwa hivyo nitahamasisha wanachama wangu waliokuwepo jinsi ilivyozungumzwa hapa.
Taaluma hii kwa mkurugenzi nimepokea vizuri na nitaifanyia kazi katika kijiji changu. Kina mama ambao hawajafika leo katika kijiji chetu wamepata hasara, hasara kubwa, maana tumeelimishwa mambo mengi tu kuhusu mambo ya madaftari ya kudumu ya kupiga kura kesho kutwa yanaletwa, kuhusu mambo kama tuna shida zetu za maji, vipi tutatolewa changamoto yetu, kuhusu mambo yetu ya vikundi, kuhusu mambo ya kupata mambo ya mikopo, yote tumeelimishwa. Kwa hiyo nitaambia wamekula hasara tu kwa kifupi.